Wa klabu hiyo Murtaza Mangungu, ambapo amesema watu wasubiri mambo mazuri, hayajawahi kukauka kwenye klabu hiyo.
Naamini kabisa kwa kuwa siku zilizobaki ni chache, tutatoa taarifa rasmi kabisa kwamba ni mchezaji gani ambaye tumebaki naye mpaka sasa, mchezaji gani ambaye tumemtoa kwa mkopo, mchezaji gani ambaye tumeingia naye mkataba lakini hatojiunga na timu kwa sasa. Hiyo ni taarifa ambayo tutaitoa kwa upana na kwa uelewa kabisa kwa kila mtu kuelewa.
Lakini kweli Chama yuko Tanzania kwa hivi sasa?
Ni taarifa ambayo unaweza kwa wewe uko nayo, lakini ninachoweza kusema tu kwamba tusubirie wakati utakapofika. Hatuna haja ya kusubiri. We cross the bridge when you reach. Hajawahi kufukuzwa. Mara zote sisi tumekuwa na mahusiano mazuri na wachezaji wetu, wanaondoka wakipata nafasi nzuri zaidi, wanarudi pale ambapo wanaona kwamba kuna changamoto au wameamua kurudi kuja kumalizia mpira wao. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linakubalika na tumekuwa tukilifanya hivyo. Tunao wachezaji wengi tu ambao hata wapo kwenye kikosi sasa hivi walienda kwenye timu kubwa Ulaya wakacheza na wakarudi na sasa wako Simba. Kwa hiyo ni utamaduni wa kawaida kwa Simba.
Murtaza Mangungu huyo kuhusiana na usajili. Kiemba, una taarifa?
Na
Chama yuko mjini?
Chama tena simeshakuwa sio tetesi wala sio habari tena.
Sio tetesi, ni kweli. Kweli ni swala la muda tu la kutambulishwa na
Imebaki kwa fili sasa.
file. Mchuano ni mkali. Mchuano ni mkali kwa sababu klabu yake yenyewe imempa nafasi mchezaji achague, anataka kwenda Simba ama anataka kwenda Yanga.
Hasa ukiangalia kwa mahusiano ya nchi, wachezaji wanaotoka, unaona kabisa nafasi kubwa iko kwenye kuwauliza wachezaji walioko Simba.
Sahihi kabisa.
Sababu unaona wenzie wengi wapo Simba. Kwa hiyo unaona kwenye mbio hizo, kama mchezaji atapaswa kuchagua timu, basi inawezekana Simba wakawa na nafasi kubwa kwa sababu ya wale wa Zambia wenzie ambao wanacheza kwenye klabu ya Simba.
Wanacheza na ni wengi kweli kweli, kama ambavyo Yanga inaweza ikawa na nguvu kwa mchezaji wa Kikongo leo hii.
Yani leo mchezaji kutoka Kongo anashawishika zaidi kwenda Yanga kuliko Simba, japo Enonga yupo Simba lakini yeye yuko peke yake, maelezo yake hayatoshelezi.
Hayajitoshelezi, na inatajwa tayari ana mkataba wa awali na Simba. Basi tusubiri, ila Chama wajuzi wa mambo wanasema huenda leo akatambulishwa, lakini deal done. Na jana makamu wa rais wa klabu ya Berkane alithibitisha kwamba tayari mchezaji huyu amerejea Tanzania. Bado ni mchezaji ambaye Simba inamhitaji Kiemba, japo muda hauturuhusu tungemgusia, lakini kwa sasa ifahamike tu muda wote kuanzia sasa klabu ya Simba itamtambulisha Clatous Chama ambaye amerejea kwa mara nyingine baada ya maisha ya Uarabuni kuwa na mushkeli kidogo. Inatokea kwa wachezaji Kiemba, ukafanikiwa hapa ukashindwa kule.
Inatokea, na pia unajua na wakati mwingine kadri umri unavyosogea, unahitaji kucheza ukiwa comfortable zaidi kuliko kuwa uko Uarabuni, na hakuna tofauti na yani ule upweke unapatikana zaidi tofauti na hapa kwetu ambapo kunakuwa na mwingiliano mwingi wa mchezaji na watu wengine wa kijamii.
Sana sana.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye amezoea kucheza hapa kwenda Uarabuni, alafu ukijiona bado una muda mchache tu unaona kama unaenda kupata shida, ni bora uje umalizie mpira wako sehemu ambayo utakuwa comfortable wewe na familia yako pia.
Na ukitoa Ulaya, miongoni mwa mataifa ambayo yanasifika kuwa mataifa mazuri kwa wachezaji ambao wamewahi kupita hapa ni Tanzania. Tuna kila aina ya viburudisho.
Yaani wewe mwenyewe unachagua ni machaguo ni ya kwako.
Machaguo ni ya kwako kabisa. Sawa, leo ligi ya Tanzania itaendelea. Kuna mechi mbili zita